Kali sana.
Asante sana, nashukuru.
Ni mara yako ya kwanza kwenye Fiesta.
Yeah,
Unamwambia nini Mtanzania kwa kile ulichokifanya?
unajua mimi kazi, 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 mtu kazi. Unajua mara yangu ya kwanza kuja Sumbawanga na mara yangu ya kwanza kufanya show ya Fiesta. Kwa hiyo I had to bring everything I got, you know? So nafikiri nimeweza kuwafurahisha na wameweza kuburudika.
Ulivyoambiwa na wewe utakuwepo kwenye msimu, pressure ya maandalizi ilikuwaje?
Pressure ilikuwa kubwa kwa sababu show yangu ya kwanza Sumbawanga, kwa sababu sijaenda kufika. Alafu ni Fiesta yangu ya kwanza. Fiesta is a big deal. So nimejiandaa kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba watu wa Sumbawanga si waangushi. Yeah.
Wakati una perform minong'ono huku chini, kuanzia kwenye timu ya uongozi walikuwa wakikusifia sana kwa uwezo wako mzuri wa kuperform, yani kwenye namna unavyojua kuperform, yani performance zako nzuri. Tuambie ugumu ama changamoto ambazo unazipitia kwenye maandalizi.
Kwani?
Kwenye maandalizi, changamoto ambazo umewahi kuziface.
Oh, changamoto, kusema kweli sikupata changamoto nyingi sana kwa sababu watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi ama timu yangu nzima walikuwa ready. Unajua anytime wako kwenye mazoezi, muda ambao tunapangiwa kufanya mazoezi tunafika pale on time na wanapenda. Kwa hiyo hata Clouds vile vile, timu ya Clouds ya maandalizi imenifanyia wepesi sana kuweza kuhakikisha kwamba show yangu inakaa vizuri. So sijapata ugumu kwa kweli. Yeah.
Bana, nasikia kwamba sasa hivi Saraphina kapanda thamani kwenye show, si kitoto.
Umepata nini?
Thamani, yani kuitwa kwenye show si kitoto, sasa hivi dau lako kubwa.
Yeah, unajua value speaks for me, you know? Value.
Sasa neno moja, mtandaoni yanaendelea mengi, wasanii wa kike kila mtu anajimwamba fai kivyake. Mwingine anasema ni mkali wa kuimba, mwingine akasema hivi wa kuandika, mwingine akasema hivi, mwingine akasema jamani tupunguze majidai. Wewe unaweza ukajipa cheo gani, labda mkali wa performance ama vipi?
Kwanza kabisa sijui hiyo imetokea wapi, lakini mimi sina maneno ya kuongea. Mimi nafanya kazi.
Okay?
Kazi yangu nafikiri inaonekana. Kwa hiyo I let the work speak for me, you know? Na kazi siku zote ndo inatuongelea hata nje ya mipaka ya East Africa au Tanzania. Na mimi huko ndo ninakoangalia. Kwa hiyo mimi naacha kazi yangu inisemee. Nafikiri na shauri hata wenzangu pia tuache kazi zitusemee, tuache maneno.
Waache maneno. Kuna yeyote unaweza ukambebesha ukamvalisha crown ya uandishi mzuri ukiambiwa kwa mtoto wa kike Bongo?
Hilo sijui kwa kweli. Kwa kweli mimi nafikiri unatakiwa tu ufanye kazi nzuri, tusiseme tu upande tu wa kuandika au sio kufanya. Ukiwa msanii you have to be a package. Yani you have to be a very big package of a lot of things, you know. Lazima utakuwa mwandishi, performer, sijui lazima uwe na muonekano. Yani kila kitu kinatakiwa kiwe intact, you know. Huwezi ukaegemea upande mmoja tu. No offense, lakini huwezi ukaegemea tu upande mmoja. You gotta strive to be the best version of yourself na package ambayo inastahili kuwakilisha Tanzania na East Africa katika international levels.
Saraphina, all the best mama.
Thank you very much.
Take it to the next level.
Watu wangu wa Sumbawanga, Mwalinda oi! Mwalinda oi! Watu wangu wa Jangwani, mpo nyonyo? Jangwani mpo nyonyo? Majengo je? Sanji je? Tena kazi, watu wangu wa Sumbawanga wanataka burudani, au sio? Nilishathubutu penda nisipopendwa, Lakini oh, Somali wewe. Kwani hamtaki niimbe na watu wangu wa Sumbawanga jamani? Twende watu mnisaidie kuimba kama mnajua, au sio? Twende. Nilishathubutu kupenda nisipopendwa, lakini oh, Somali wenye kutu nilichomwa kapata donda. Mikono juu, lakini oh, siache nilikonea na shukuru hivi sasa Mungu mwana nimesitirika, nimelipata Bwana na kunidekeza nalala, tumeridhiana, sina muda kumchiti wala. Nipo nyonyo, nipo titi. Ah, sio sikio tu wa Sumbawanga. Ah, tujaribu tena. Tunanyosha na mikono, au sio? Nalishwa vinono, nipo fit. Nipo nyonyo, nipo titi. Naona kama watu huku kidogo wamepoa. Hebu ngoja jaribu. Nalishwa vinono, nipo fiti. Ah! Twende kazi mbele. Nataka mshie kuisikia hii. Tunaimba wote, au sio?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.